Kama ulikuwa hujui, hawa ndio wasanii ambao wanamiliki mijengo mikali katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Namba moja, Navy Kenzo. Hawa ni mtu na mpenzi wake, ni couple hii ambaye walikutana kipindi cha nyuma sana wakiwa wako chuo college huko India, na baadaye wakawa wapenzi. Navy Kenzo ni couple ambayo imedumu kwa muda mrefu sana. Hatujawahi kuona uwajeusi, hatujawahi kusikia wamegombana, na sasa hivi wana watoto. Hiyo ndio nyumba yao ambayo ni nyumba ya kinyama sana ambayo wao walijenga kipindi ambacho bado wasanii wengi hawajajenga au hawajakuwa na mijengo mikali, na naweza kusema hawa ndio waasisi waliowafumbua macho wasanii kwamba mziki unalipa na unaweza kubadilisha maisha kabisa. Namba mbili, ni msanii Alikiba. Mjengo wa Alikiba unauona, mjengo wa kinyama sana. Naye Alikiba ni mmoja wa wasanii wakubwa sana ambao wana rekodi zao ambazo wameziweka rekodi mbalimbali. Lakini mjengo wa pili ni mjengo wa Diamond Platnumz. Wanasema mjengo huu wa Diamond Platnumz una lift ndani. Ni mjengo wa kinyama sana, nyumba nzuri, nyumba ya kitajiri of course. Na nyumba ya tatu ni ya Konde Boy Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye amepitia hustling nyingi sana. Ameshawahi kuwa machinga, ameshawahi kuuza kahawa, amelala nje, amewahi kufukuzwa na shemeji yake kwa sababu mbalimbali. Lakini sasa hivi anamiliki nyumba kali sana, na hii inazungumza nini? Vijana wasikate tamaa na waamini katika ndoto zao. Nyumba inayofuata baada ya Harmonize ni nyumba ya Juma Jux. Juma Jux naye ni moja kati ya wasanii ambao ametokea maisha ya kishua, sio sana, lakini sasa hivi naye anaendelea kuishi maisha ya kinyamwezi sana. Nyumba ya tatu ni ya Billnass na Nandy. Watu wanawafahamu hii couple. Billnass na Nandy ni couple ambayo ilianza ikiwa na heka heka nyingi, lakini changamoto nyingi zikatokea, kugombana, na mwisho wa siku wakaoana, na sasa hivi wana mtoto mmoja na nyumba yao ndo hiyo hapo, moja kati ya nyumba kali sana ambayo inapatikana KG Kigamboni. DC Mwijaku. Mwijaku naye ni moja kati ya vijana ambao wanamiliki nyumba kali sana. Na Mwijaku yeye, upatikanaji wake wa fedha au namna ambavyo amejenga nyumba yake bila kuficha, anasema kwamba ni uchawa. Ile umepoa tajiri ikampatia nyumba kali ya kuishi pale Kigamboni, ambayo hii nyumba ina swimming pool na muonekano mzuri sana. Nyumba inayofuata ni nyumba ya Jacqueline Wolper. Wolper ni msichana mpambanaji sana, mwigizaji ambaye ametokea kule mkoani Kilimanjaro, lakini amekuja kuweza kupindua meza kibabe sana na anamiliki nyumba kali sana. Lakini nyumba inayofuata ni ya DJ Ali B. DJ Ali B amekuwa akishare pale alipotoka, Bumambuzi, kule alikotokea, maisha magumu, nyumba ya udongo, na bado alikuwa wanakosa kodi. Leo anamiliki mjengo mkali sana, kama unavyoona hapo. Lakini kuna Peter Msechu, huyu ni mwanamuziki naye anamiliki nyumba kali sana, na hii nyumba ameipata, ameshawahi kushare, anamshukuru mke wake na namna walivyokuwa wanachanga kidogo kidogo mpaka nyumba ikamalizika. Hao ndo wasanii ambao wanamiliki mijengo mikali sana. Niambie ni msanii gani ambaye pengine ana nyumba hujamsikia hapa, na una mtazamo gani katika hili? Usisahau kunifollow Instagram, naitwa Kaka Mkubwa Said Mbegu, lakini pale YouTube unatupata kwa jina la MoTown TV Online, TikTok unatupata kwa jina la Said Mbegu Official.